Mtazamaji, mengi yamesemwa, mengi yamesikika. Sisi ni wazalendo tukasema hapana, lazima tukashuhudie ukweli uliopo kwa jicho letu. Je, mabehewa haya yana sifa gani? Ngoja nikwambie, nimeshuhudia kwa macho yangu, mabehewa haya ya kisasa ni mazuri kweli kweli. Usitazame kwa nje, nitakupeleka ndani mtazamaji ukashuhudie kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Yupo Engineer Emmanuel hapa ambaye ni mkurugenzi wa mitambo kutoka TRC. Ni miongoni mwa Watanzania ambao walikwenda kiwandani, narudia tena, kiwandani kushuhudia uundaji wa behewa hizi nchini Korea. Karibu sana engineer.
Mabehewa haya yameundwa nchini Korea ya Kusini na kampuni ya SSRST Technology ambayo inatengeneza mabehewa haya. Mabehewa haya yameundwa ni mapya kabisa, ni mapya kabisa. Tunapozungumza mapya tuna maana ya mapya kabisa. Haya mabehewa mimi mwenyewe nimeenda nimeshuhudia kiwandani wakati yanatengenezwa mabehewa haya Korea ya Kusini, na haya mabehewa ni mapya kabisa.
Korea Kusini.
Sisi ni wazalendo, tusimame.
Naam mtazamaji, tumelishuhudia behewa letu, kwa kweli linapendeza sana sana kweli kweli. Watu wanazungumza, oh, mabehewa yametumika, mabehewa ya zamani. Ngoja nikwambie, usisikilize maneno ya watu. Sisi ni wazalendo, tumeshuhudia kwa jicho letu. Kwani hata ujenzi wa reli ulipoanza, wengi waliuliza, hiyo reli mliojenga iko wapi? Tuonesheni hata kilomita moja. Watu wakasema reli haitaisha, lakini leo hii una uwezo kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Hili behewa lina uwezo wa kuchukua abiria 78. Kama mnavyoliona hapa, behewa hili lina vitu vingi ambavyo ni vya kisasa. Kuna TV hapa, lina air condition AC.
AC.
Kama mnavyoona grills zake za AC zile pale.
Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, ni zamu ya kuwasikiliza Watanzania wenye reli yao wanasemaje kwa mazuri ambayo wanajionea kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Watanzania tumeona mama alituahidi namna reli itamaliza, reli imekwisha. Mama alituambia mabehewa ya kisasa atakuja, mabehewa yamekuja. Leo kuna baadhi ya watu hata kupanda, hata kuyaona mabehewa, kuyasogelea karibu, hawajawahi kuyasogelea na wala hawajawahi kuyaona namna ambavyo yalivyo na ubora wake mabehewa. Wanakuja, wanakaa, wanatengeza taharuki kwa Watanzania pasipokuwa na sababu yote. Tunachoweza kusema Watanzania, tuko pamoja na mama, kazi anayopiga mama tunaiona, mabehewa ya kisasa tumeyaona, tunampongeza. Pia tunapongeza wakuu wa reli wanaofanya hii kazi, kwa sababu tunamuona mfano labda Bwana Kadogosa anapambana sana katika reli, na mtu ambaye ameaminiwa na serikali ya Tanzania amebeba hilo jukumu, anafanya vizuri, mabehewa ya kisasa yamekuja. Sasa kuna baadhi ya watu siwezi kujua kwa sababu ya chuki au kwa sababu wako nje wanajaribu kutengeneza fitina ambazo sisi kama Watanzania hatuwezi kuziunga mkono.
Sisi ni wazalendo.